Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Na kukaribisha sana uweze kuungana mimi kuanzia hapa mpaka hapo baadaye tutapokuwa tunahitimisha zoezi hili la kupashana habari. Nikwambie tu karibu sana. Hii ni Mashwishi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa Mashwishi TV. Bwana, yes, leo kwenye Sport Zone, yani ule ukanda wa kimichezo, tunayo habari kubwa zaidi kumuhusu Clatous Chota Chama, mchezaji wa Simba Sport Club ambaye siku za hivi karibuni aliingia kwenye sakata kubwa ama sakata zito la kuhujumu timu mara baada ya Simba Sport Club kupoteza kwa mabao 5-1 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Alianza kutafutwa mchawi ni nani na nani amesababisha yote hayo. Yes, hatimaye taarifa zikaanza kusambaa sehemu mbalimbali kuwa Chama, Inonga pamoja na baadhi ya viongozi wa Simba wanatumika kuihujumu timu hiyo kwa kuuza mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo ambapo ni Simba na Yanga na kumfanya Simba kuweza kupoteza kwa magoli mengi zaidi ambayo hayakutarajiwa kutokea kwa siku hiyo. Na baada ya hapo kocha kibarua chake kiliota nyasi, hivyo wakawa wameachana na rasmi na Simba Sport Clubs na yeye akaendelea kufanya mambo yake mengine. Kwa hivyo yes, Robertinho hivi sasa atakuwa Brazil, anaendelea na michakato mingine ya kimaisha. Lakini siku hizi mbili kumekuwa na ukimya wa hapa na pale, lakini kupitia ukurasa wa mchezaji Chama ama Clatous Chota Chama ameweza kuandika ujumbe leo hii kuelekea mchezo ambapo leo atakuwa na mchezo kati ya Simba na Namungo pale uwanja wa Uhuru. Yes, na alichokiandika hapa kidogo kina uzito. Anasema in this circumstance there is no need to point fingers and shift responsibilities. It won't help us in any way. This is the right time to hold hands together, put our hearts and head together. Let us go again today with one spirit and work towards redeeming ourselves. Yes, alichokisema hapa akasema hakuna sababu ya kunyoshana vidole na kuhamisha majukumu. Njia pekee ambayo inaweza kutusaidia sisi ni kushikana pamoja mikono pamoja na mioyo yetu, lakini kuweka vichwa pamoja. Lakini pia leo pia kuna mchezo ambao tunaweza tukashirikiana kwa pamoja ili kusudi tuweze kujikomboa kutoka hapa tulipo. Yes, na comment pia zimekuwa ni nyingi zaidi kwenye posti hiyo ya mchezaji Clatous Chota Chama. Saidon Tibazoxa amecomment akasema nguvu moja. Yes, lakini huyu anasema Chama umejua kutuliza wana Simba, mi sio wa kunywa diesel. Anasema well said maestro, anasema all the best today guys. Anasema kama umemwelewa mwamba wa Lusaka alichokisema gonga like hapa tujuane. Anasema you are not just a player for Simba Chama, you are everything for Simba, you love the team with everything. I appreciate you brother, that is happy ending this season, time will tell. Anasema litimu linatupa pressure. Okay, sawa. Anasema mseme mapema kabisa ili tuje na nguo mbili mbili. Anasema hayo maneno bora mngeambizana wachezaji, sisi mtuachie huku nje, tutajuana sisi kwa sisi, mnafungwaje tano nyie? Anasema nguvu moja mwamba wa Lusaka. Anasema kaka, tatizo sisi Kiingereza tukijui, ila nina uhakika umeandika pointi ya maana sana. Anasema kwa hiyo leo ndio umekumbuka Kizungu. Anasema ukishalikoroga huku unajifanya hujui kuandika Kiswahili, Vingereza vingi shrine kabisa wewe. Anasema haya bana, mshinde sasa, emu yenu tuchukue ubingwa tusitolee kwenye reli. Anasema unauza mechi fala wewe na dirisha kubwa unaondoka, kwanza umeshuka kiwango. Anasema kwa nini uandike Kiingereza na Kiswahili unakijua? Huyu anasema well said Chama, japo tunaumia ila hakuna namna, acha tu move on, ila kipindi kama hiki unatuzidishia stress ukiweka caption ya Kiingereza wakati tunajua uko vizuri kwenye Kiswahili. Anasema hatukubali mpaka tuone clip na wewe ukilia kama Zimbwe na Kapombe ndio tutaamini tuko wote. Lini umeanza kuandika caption za Kiingereza? Unazidi kutukosea. Anasema ila mashabiki wa Simba eleweni, maneno yakizidi sana mnawavunja nguvu wachezaji, kila watakalofanya na kuongea ni baya kwenu. Tukumbuke hata sasa kwenye maeneo yetu huwa tunaukosa na kushindwa kabisa, tumalize Tumalize maneno. Okay, sawa, anasema mkifungwa ndio unaongea English, sio kawaida yako, hebu caption iwe ya Kiswahili kama tulivyokuzoea. Anasema bado tuna huzuni afu tuandikia Kiingereza. Anasema mnatuhujumu, mnahujumu timu yetu, tuacheni Simba yetu. Anasema ya huyu anasema kufungwa is a part of the game if you are real a football personally, inatokea kwenye mpira, shida inaumiza watu ni utani wa jadi. Anasema nyie hizi comment watu mna hasira sana isee. Yes, hizo ni comment. Chilunda kaweka alama ya nguvu moja. Huyu anasema na mnapigwa kwenye mshono na leo hiyo picha namba 2 umekuwa innocent sana. Anasema za ndani kabisa. Anasema we are together mwamba. Huyu anasema no matter how you control yourself, Namungo also wants to win as Yanga. Anasema Tanzania ni ya Waswahili, tabia za Kiswahili ni kusema sema tu. Tunaamini tuliteleza na tunaamini kabisa hujachukua chochote. Kuna vyula wanaleta sana propaganda ili kutuvuruga, kwani tujiulize wakati unafanyiwa sub tulikuwa tumefungwa ngapi? Mimi I'm not believing about kununuliwa. Kuweni makini, vyula wako kazini. Clatous Chama anasema mtuachie Simba yetu Chama, live to our club, Simba nguvu moja. Yes, hizo ni comment tu kutoka kwa mashabiki. Huyu anasema leo cheza namba 10 yako uliyoizoea, winga wa cheki na Kibu Fili na Konde Boy. Anasema bado hamjasema Chimba nguvu moya. Anasema tutaona leo kiwango utakachokionyesha ndio tutajua tunakusamee au vipi, umetukela sana isee. Anasema tunakujua wewe kama namba 10, why unacheza kama winga. Anasema leo mwafunge Namungo hata 5 ili maumivu yaishe. Anasema uwezo wako umeshuka sana, next season utajikuta Mtibwa kwa mkopo baada ya kula rushwa na kuihujumu Simba siku ile. Leo unaleta propaganda za kijinga hapa, shame on you. Yes, hizo ni comment tu kutoka kwa mashabiki wa Simba Sport Clubs wakirusha madongo na kurusha maneno kwa Clatous Chota Chama mara baada ya kuweka ile post yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Asante, endelea kutusupport, endelea kuwa na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yanakuwa yanajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.